Tukimaliza, na nimeona hata hiyo gari ya Linda Mwananchi already iko safarini kwenda Homa Bay. So message yenye nasema hapa hata ndio message Dr. Matiang'i anaunga mkono. Anataka amani kwa viongozi wote wa United Opposition. Anasema you restrain even yourself, msiinterfere na the security of the citizens in Homa Bay. Amani, mkutano yao vijana wetu Sifuna, Babu Owino, mzee wetu James Orengo, Kina Osotsi, viongozi wote wako kwa United Opposition, mikutano yao iendelee salama siku ya kesho. Tusisikie fujo ama jeraha, watu wamepata jeraha. Hiyo nimekuambia Ruto. Unajua mimi ni mchanganuzi wa mambo ya kisiasa, vile vile nafanya research. Hapa nje kunasemekana Sifuna akiguzwa, Babu Owino akiguzwa, Orengo akiguzwa, unajua hata historia ya 2027 inaweza katika hapa katikati. Hey, so nimesema itaweza kuwa hata 3 quarter term. So guys, tushirikiane, team United Opposition, let's unite, let's work together as a team. Msianze tena nyinyi kwa wenyewe mwanza kupigana. Unaona hapa ninaongea mambo ya Sifuna, lakini mkijua mimi ni mfuasi mkuu wa Dr. Fred Matiang'i. Na nyinyi mnajua mimi ni mtu tena natetea Gachagua, huwa natetea Musyoka, huwa natetea everybody na wakambo. Wewe mbona uanze kutumika na serikali kuanza kugonga Gachagua, kuanza kugonga Matiang'i, kuanza kugonga Sifuna? Let's work as a team. Saa zingine ni game inachezwa hapa na nyinyi hamwezi elewa. So tusonge mbele kwa taratibu. Kwa sasa focus yetu iko hapo Homa Bay, mahali Matiang'i atakuwa kesho, vile vile mahali Kalonzo atakuwa na mahali William Ruto. William, take this one from me and take it very, very serious. And Kenyans, make sure you share this clip. Isirculate Kenya mzima. Kwanza ifikie Kipchumba Murkomen na vitengo za security Kenya hii. Mkutano na mikutano ingine yote itakayofanyika kesho, tukianza na mkutano ya Linda Mwananchi, itakuwa pale Homa Bay. Ruto, I'm here to send a very strong warning. You caution the goons and the police was misuse the guns, the bullets, the tear gases and the rest to disrupt the mikutano ya Linda Mwananchi kesho na mikutano ingine yote ya United Opposition. Today you may have hiyo nguvu ya watu kutumika kama magoons venye niliona ilitumika jana pale Mulot, mahali His Excellency Dr. Fred Matiang'i alikuwa kwa mkutano. Vijana wachache wakalipwa pesa kurusha mawe na kuimba two term chants. This thing will backfire. I'm telling you the truth and you'll confirm in due course. Can you think of a situation kuwa hao viongozi wa United Opposition wakaamua waambie wafuasi wao wote kuwa msisubiri kupigwa, wakipiga na nyinyi rudisheni? Which country utaongoza ni gani? Actually, you should be number one to support peace. In English they say, those with glass houses do not be the first to throw stones. Because hao wengine wenye wako na mud house, hao wenye unadharau hawana akili na vitu zingine, wakiamua kukurudishia nyumba yako ya vioo itateremka chini, kumaanisha urahisi yako itakuwa tampered with. So mkutano ya kesho ya Linda Mwananchi uichunge sana kama yai yenye umewekelea kwa mkono isianguke chini. Uchunge sana. In any case, why you scared? Si wewe ulikuwa unataka ODM? Si ulikuwa unamtaka Oburu Odinga, ukamtaka Gladys Wanga, ukamtaka Peter Kaluma, ukamtaka Junet Mohamed na Simba Arati? Si uko na wao? Wananchi wako kwa ground. Kila kiongozi anaenda huku aende kushawishi wananchi wawapigie kura. Why you threatened? Why you scared? Can't you allow people do their activities, wafanye rally zao? Hao watu watapaki hapo Homa Bay. Na wewe ukitaka uende kesho. Mwingine akiwataka aende kesho kutwa. Kila mtu na siku yake. You know, Kenyans, when I tell you Ruto is cornered, these are some of the things I look at. Sababu hiyo mkutano ikifanyika successively, it will send a very strong message that ODM hata ikifanya miungano na UDA hawana wananchi. Vile vile Ghasia zikitokea, fujo itokee, mkutano isifanyike, threatening the security of the people, bado Ruto atakuwa blamed for insecurity reasons. That is incapacity. So is cornered, anashindwa aruhusu mkutano ifanyike, asiruhusu mkutano ifanyike, sababu ako cornered. These are some of the things I say Ruto is cornered. Sasa ilikuwa haja gani Matiang'i akitoka Kisii akuje Bomet, atoke Bomet akuje Longisa, atoke Longisa afike Mloti, atoke Mloti akuje Ololunga, akuje kumalizia mkutano yake pale Narok North? Ilikuwa haja gani ya kupatia vijana pesa wamrushe mawe, warushe magari zake mawe, waanze kumwimbia two term, two term? If that is the route you'll allow yourself take, hii kambu ingine inajua peta. The same thing ikafanyika kwa mikutano ya Rigathi Gachagua. Nimerudia, for those with glass houses, do not be the first to throw stones. And I mean it. So, Kenyans, as we advocate for peace, mjitokeze kwa wingi rally za kesho pale Homa Bay, because the first hurdle we need to deal with is ODM isiende kufanya kazi na Ruto, ibaki kwa team United Opposition. Tukimaliza, na nimeona hata hiyo gari ya Linda Mwananchi already iko safarini kwenda Homa Bay. So message yenye nasema hapa, hata ndio message Dr. Matiang'i anaunga mkono. Anataka amani kwa viongozi wote wa United Opposition. Anasema you restrain even yourself, msiinterfere na the security of the citizens in Homa Bay. Amani, mkutano yao vijana wetu Sifuna, Babu Owino, mzee wetu James Orengo, kina Osotsi, viongozi wote wako kwa United Opposition, mikutano yao iendelee salama siku ya kesho. Tusisikie fujo ama jeraha, watu wamepata jeraha. Hiyo nimekuambia Ruto. Na unajua mimi ni mchanganuzi wa mambo ya kisiasa, vile vile nafanya research. Hapa nje kunasemekana Sifuna akiguzwa, Babu Owino akiguzwa, Orengo akiguzwa. Unajua hata historia ya 2027 inaweza katika hapa katikati. Hey, so nimesema itaweza kuwa hata 3/4 term. So guys, tushirikiane, team United Opposition, let's unite, let's work together as a team. Msianze tena nyinyi kwa wenyewe mwanze kupigana. Unaona hapa ninaongea mambo ya Sifuna, lakini mkijua mimi ni mfuasi mkuu wa Dr. Fred Matiang'i. Na nyinyi mnajua mimi ni mtu tena natetea Gachagua, huwa natetea Musyoka, huwa natetea everybody in our camp. Wewe mbona uanze kutumika na serikali kuanza kugonga Gachagua, kuanza kugonga Matiang'i, kuanza kugonga Sifuna? Let's work as a team. Saa zingine ni game inachezwa hapa na nyinyi hamwezi elewa. So tusonge mbele kwa taratibu. Kwa sasa focus yetu iko hapo Homa Bay, mahali Matiang'i atakuwa kesho, vile vile mahali Kalonzo atakuwa na mahali Rigathi Gachagua atakuwa, viongozi wetu wote na kina Martha Karua na wengine. Tusonge mbele, Enruche. Next episode, follow me back for next episodes. Enruche.